Hi, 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 hi. Hope mko fiti, niko fiti pia. In life unaambiwa, usiwahi dharau mtu. Yeah, usiwahi dharau mtu. Mi naongea in the employment world. Yeah, hiyo ndio direction yenye niko. Like, you get to a school, umepiga interview, you've been shortlisted, then umequalify, alafu umechukuliwa kazi. Alafu kuna hao watu wenye kwa ground wanajisikianga wao ndio wanajua kazi sana. So, unafika kazi, mtu anakuambia, now that ukishakuwa allocated class. Mi sikatai, orientation is good and giving me maybe some hints on how the, acha niongelee world yetu ya walimu, how the class is, it's okay, mi sina issue na wewe nipe the, give me a brief kidogo. But kuna watu wenye unakuja unaniambia, he, class umepewa ni ngumu, au hawasikiangi, hawezi fanya kitu. Let me ask you, my dear brother or sister. Hawasikiangi, nani alikwambia hawasikii? Masikio wakwanga wameacha home mama? Ama ni wewe uliwaweka pamba, they cannot listen to anything. Ati hiyo darasa hawasikii, hiyo darasa hawafanyi kazi and such stuff. Hiyo sijui kama utawezana. Unajua walimu wengi wamekuwa hapa, actually wengine wamefutwa because hawangewezana na hiyo class. We, hiyo upuzi usikuje kuniambia mimi. We ulifutwa, si ni sawa, ni shauri yako. Deal with your own, sijui tutaziita aje. Sasa we ulipewa class, hawakukusikiza. It's okay. Ukapewa class, mm-hmm. Haukuimanage ukafutwa, rather ukabadilishwa ukapelekwa kwa class yenye wengine wamefanya kazi, yenye wanasikiza ukapelekwa huko. Usikuje kuniambia class haisikii, oh, hii sijui kama utaweza. How do you know my capabilities? Or rather you range me just by looking at me. You rate me by looking at me. Niangalia hivi tu unasema hautaweza. Who told you I can't? It's okay that you, maybe it's because I'm new to you, or rather maybe it's my first impression to you. You just saw me and you're like, ah, ule mwenye alikuwa hapa by the way alikuwa hivi, alikuwa hivi na hakumanage, wewe sijui kama utaweza. That was them. Niache niifanye inishinde nikubali mwenyewe. Lakini ya kuniambia hutaweza, oya, brother, pereka na huko, sawa? So, I happened to get a class and as usual watu wenye nimekwambia they exist in our world. So a teacher comes and tells you hii class hautaweza. Yet mwenye alikuajiri, mwenye amekufanyisha interview, aliona tu vizuri utawezana, ndio maana alikupea. That is why you are shortlisted among the many who came for the interview. So unaingia class, so like maybe weeks later or rather a month or so, the same teacher comes back to you. Kwambia, he, na kweli wewe uliiweza. Mi unajua, mi nimeona watu wengi wakifutwa hapa. Actually, let me ask you one thing. Wamekuwa wakifutwa and you've been in the same school. Mbona wewe hukupewa darasa juu wewe ndio unaiwezana? Unaona wengine hawaiwezi. Sasa juu wewe ndio unaiweza, si ungeipewa? Don't always underestimate people just by looking at them. So hii darasa nilipewa mimi nimeambiwa hii watu hawawezanangi, wanafutwa. And I was so eager to see mbona watu wanafutwa, kwani darasa iko na nini watu hawawezani? Sometimes nitakwambia kama niliweza ama sikuweza at the end. Sometimes kuna vitu The teachers do ndio inafanya wasiweze darasa zao. One, a teacher refuses to correct a learner just because they in their mind this child will hate them. Mimi sitaki mtoto anichukie, sitaki kuulizwa swali. Like you see a learner doing a mistake and you just ignore. Wewe unataka ukuwe mzuri to that learner. Let me tell you mwalimu, ile siku mtoto atakuja kujua the reality that you are seeing her or him doing a mistake na hukumcorrect, you will be the greatest enemy. Wacha hivyo unasema hapo hutaki akuchukie. Atakuchukia sasa ile ya vizuri. Correct this learner and of course with love, na atakusikiza. Actually they do understand. And way later they come to tell you, by the way teacher, hata niliacha kuifanya because you had told me. We nyamaza hapo ukisema hutaki akuchukie. Class inakushinda kuhandle, ndio maana unafutwa. Just because you can't correct a learner. They do slight mistakes in the book. Ameandika madhogodhani hapo, you can't tell them to write properly. How do you teach a learner for a whole term na bado wanaandika? Some people are just, sijui mlitoka wapi. Sijui tutaita hiyo yenyu aje. Ama nyinyi ni wale you take the into your mind zile zenye uliingia ukiambiwa na the regular teachers wenye walikuwa hapo, wakwambia hii watu hawawezanangi, so you just get in there with that mindset. Hautawezana. Remember you are already trained, you are a teacher. Do what you are taught. Hiyo ya kuambiwa the hearsays, achana nayo kabisa. Actually hao watu wa hautawezana, hutawezana, they never do things in school. Wanakuanga wamekaa hizo shule miaka kadhaa hivi and they never help the school out. Now they just want to make you feel less of a person, or rather kuku intimidate ile and usifanye anything in that school. Actually these are the same people wenye ukifanya kazi kitu, acha nirudi hapa kwanza. Hawa watu wenye a new teacher comes to school and they are given something to do, maybe a department, wewe umekuwa hapo hujaipewa, and you end up asking them, nani alikwambia ufanye? Wewe unataka kujipendekeza. Wewe ulikuwa hapo, si ungejipendekeza upewe? Mwalimu, ulisoma vizuri sana, mbona hukujipendekeza wewe? Kama kujipendekeza ndio inafanya watu wanapewa the departments. Hii hautaweza. Hmm? Unaambia watu hii hautaweza. We mwenyewe hiyo darasa yenye uko, no improvement daily, ni mnakaa sijui aje, and you want to intimidate others just because you are there before them. Being there before any other teacher doesn't mean that you're doing anything right. Actually watu wenye wanakuanga wamekaa hizo mashule sana, they never help the school out. Mnakujanga kuchukia the new teachers in the ground because they do things that you were not able to do. Fanya hivi. Giving information about a class, it's okay, but telling people hawataweza, hiyo mdomo yako sijui tutaikata, ni kama hujui kazi yake. Muone a whole teacher unaambia watu hawataweza kazi. Who do you think you are? Hawataweza aje? Kwani hiyo director ama mwenye alikuwa na interview mwalimu alikuwa insane? Wewe ndio unajua sasa kuinterview watu. Have your own school. Ukaambia watu huko hawatawezana, uone utawork na nani. And before I finish up, nimekumbuka ingine moja. The same same, now let's leave the, tuachane na walimu. Kuna watu wenye wana interview watu sasa, wenye wanakupea, they give you the classes. Cheki brother ama sis, haunijui, nimekuja interview. It's okay to be having doubts, ni sawa. But since you interviewed me, vile umenipea hiyo chance ya kuingia shule yako, mbona usinipee chance ya kufanya hiyo yenye you think in your mind that I cannot do it?
Nipe hiyo chance niifanye nishinde, then you talk. Rather than ni kama unanifanyia sijui ni tutaita aje testing. Ati wacha kwanza nikuweke hapa. Once I see you are capable, I'll take you somewhere else. Wewe cheki, kazi si kunihamisha hamisha hata kaa shule ni yako. Iko hivi, ukinipewa class, let me be the manager of that class. Let me handle it the way I was taught. Ukiona siwezi, si uingie basi uifanye pia wewe. Umeni interview, umeona nimequalify, umeniallow in your school and yet you want to keep following me up. Ai. Ajiri watu wenye unaona they are capable. Not putting me there and then you start tracking me like a car that is for hire. Uone kaa nimeenda mbali. Wow. Anyway, I have no issues with you people, just passing an info. Ndio watu wenye wako na tabia hizo za kuambia watu hawezani na madarasa waache. Stop that. We ni mwalimu, ulitrainiwa. You know what you're supposed to do. Alafu, hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho before I go. Kuna hawa maregular tu wana ujinga. Cheki we regular, we si director. Mambo ya ati mi ni mgeni unakuja kuangalia chenye ninafunza ukimbie kuambia director. Sio ulinileta hiyo shule. Uko hapo mbio darasa yangu. We, cheki. Hiyo yako hata ni kaa huwezani na bado uko kwa yangu. Si ukae kwa hiyo yako. Unaona hiyo time yenye unakuja kwa yangu? Ungekuwa umesaidia mtoto wako klasi yako mwenye hajui kusoma hata. Achana na hao wangu, nitapambana nao. In case inishinde director ama or rather the head teacher atajua vile ataifanya. Wewe ni regular. Stick to your lane. I hope tunaelewana. Kazi ni kuchungulia chungulia uone ninafanya nini. Na lesson yako inaisha. Lesson inaisha ukiwa unanichungulia chungulia. Anyway, in short tunasema mind your business. Mind your business. In this field, kwanza hawa watu wenye wanakuanga wanajisikianga sukari sukari hapa kwa kazi shule ni wale wenye they just have papers. In terms of experience, kidogo ni kaa experience yao haikuangi ikiwasaidia. They just have an experience jina. In terms of delivery, they just deliver moshene. Acha niondoke, msinipige vita. See ya.